Na wanaume wanajua. Ngoja nikwambie mwanangu, kisaikolojia tendo la ndoa kwenye ndoa lina asilimia 15 tu. Unanisikia kwa makini? Kwa hiyo mwanaume anapofikiria mke anaziangalia 85%. Hujawahi kuona mwanaume anadate msichana mzuri anatamanisha, alafu anakuja kuoa mwanamke wa kawaida? Kila mtu anashangaa. Kwa nini? Wakati anadate na yule binti mzuri alikuwa na ile 15%, lakini anapofikiria kwa habari ya ndoa anatafuta 85%. Sasa huyu mwanaume wa tatu anapofika sehemu anataka kufanya maamuzi ya ndoa, kuna vitu vingi anaviangalia. Haishi kuangalia uzuri, anaanza kutafuta hiyo 85%. Anaanza kuangalia namna ambavyo una behave, anakuweka wewe na mama yake namna ambavyo mtakuwa mnashirikiana. Anaona X. Mkikaa tu kwenye kidate unasema, ha, mimi nikiolewa sitaki kukaa na watu wengine, nataka ni enjoy tu mimi na mume wangu. Huyo kaka anajiona kwao ndo mama yake anazeeka, baba yake alishafariki, anajua kabisa kuna kipindi atazidiwa, atahitaji msaada. Anakuwa, hey, lakini it's nice. So in case ikatoka, tutamtafutia taloji akae huko. Chukua karatasi nyekundu anapiga X. Tunaenda kwenye ile 85. Naona kuna kitu hakiko sawa. Anakaa na kuangalia, sawa, wewe ni mchumba, wewe ni mpenzi, I have to provide for you, lakini unajiongezaje ongezaje? Kuna watu toka wameingia kwenye mahusiano wamefanya wapenzi wao baba zao, mpaka dawa ya Colgate anaandikiwa. Mwanaume anapofikiria, pamoja na kwamba anatakiwa kuprovide, lakini kuna vitu anajiuliza, in case nikapata stroke, what will that happen? What is she capable of? Ndio maana mimi nawaambiaga mabinti zangu, nawaambia ukishindwa kabisa jitahidi uwe na cheti at least cha form 4 kabla hujaingia kwenye ndoa. Na uwe at least una C ngapi? 3. Ili akupeleke hata kachuo fulani hivi. Yaani unapoolewa usiwe mzigo. Sasa anavyoviangalia kwenye ile 85%, anavitafuta vitu vidogo vidogo, kwa sababu ndani yake anajua anataka kuoa. Unajua mama mwenyewe akiwa mchafu, mtoto ni mchafu. Kwa kuna wakati akikuangalia wewe anaona picha ya mtoto wake atakavyokuwa anavaa. Sasa akiona hiyo 85% haijitoshelezi, anaanza kukutafutia sababu ya kuexit.